Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka viunga vya Msimbazi ni kuhusiana na swala la usajili wa wachezaji wapya, ambapo ikumbukwe kwa sasa tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba inafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau ligi za ndani ikiwamo ligi kuu ya NBC na kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini klabu hii kwa sasa ikiwa inashiriki michuano, lakini tayari mawazo yao kwa ajili ya msimu mpya, msimu wa mwaka 2023 2024 yameanza kufanyika, kwa sababu ukiangalia kupitia kocha Robertinho Oliveira anachokifanya kwa sasa kwa kila mchezo anaocheza, uwe wa kimataifa uwe wa ndani, anakuwa na kazi nyingine, kazi ya kufikiria usajili wa msimu ujao, akiwasoma mastaa bora anaokutana nao katika mechi, kisha kubaki na faili lao ili usajili ukianza awe amemaliza kila kitu. Na za ndani kabisa kocha Robertinho anapopendekeza jina la mchezaji, basi Simba Sports Club wanaanza kutuma wawakilishi wao kwa ajili ya kuanza kumchunguza mchezaji huyo. Kwa hiyo hii ni maandalizi yote kuelekea msimu mpya 2023 2024. Sasa kuna baadhi ya orodha ya wachezaji watatu ambapo wachezaji hawa tayari faili zao zimeweza kulinki kwamba wapo katika rada za klabu ya soka ya Simba kwa msimu mpya, msimu wa mwaka 2023 2024, ikiwa ni dirisha kubwa la usajili, basi Simba moja kwa moja watakwenda kutetemesha kwa usajili wao ambao watakwenda kuufanya, kwa sababu kocha Robertinho Oliveira ndiye aliyepewa jukumu la kuweza kutangaza orodha ya wachezaji ambao atakwenda kuwatema na orodha ya wachezaji ambao anataka wasajiliwe, ili timu itakapofanya vibaya basi wakulaumiwa wasio waliofanya usajili, bali awe ni yeye mwenyewe kocha Robertinho Oliveira. Sasa tukienda kuanzia, hii ndiyo orodha ya wachezaji watatu ambao wanatajwa kuwa katika faili la usajili wa Simba kwa msimu mpya, msimu wa 2023 2024. Tukienda kuanzia kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili, basi mchezaji wa kwanza ni mchezaji Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao waliowahi kupita katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika msimu wa mwaka 2020 2021 na akaweza kuonyesha kiwango bora sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kikamfanya Msumbiji huyu kuweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Sasa mchezaji huyu tunaona kwa sasa ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Al Ahly, na mchezaji huyu inavyosemekana tayari amevunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba walimsaliti, yani wameshindwa kumpa nafasi ya kucheza kutokana na jinsi ambavyo aliusaini mkataba wake. Sasa ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba kupitia Miquissone tayari wameshaanza kufanya mazungumzo kwa ajili ya kuona ni namna gani ambavyo mchezaji huyu atarejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Naye pia Miquissone ameweza kukiri na kusema kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itaendelea kubaki moyoni mwake, kwa hiyo iwapo watamuhitaji yu tayari kurejea. Na ndio hivyo Simba wamefungua maongezi kwa ajili ya kutaka kumleta mchezaji huyu Luis Jose Miquissone. Lakini mchezaji wa pili ni Victorine Adebayo. Adebayo ni miongoni mwa wachezaji ambao waliimbwa sana katika usajili wa Simba, usajili wa dirisha kubwa na dirisha dogo la usajili lililomalizika. Lakini mchezaji huyu tunaona kutokana na fedha ambayo aliweka Berkane, basi kupitia chama cha soka cha nchini Niger kiliweza kupokea fedha nyingi kutoka kwa Berkane, lakini Berkane wameweza kumsaliti mchezaji huyu, hawampi nafasi ya kucheza kama yeye alivyokuwa akitaka. Na yeye mwenyewe ameweza kukiri na kusema kwamba kwa sasa focus yake ni kutaka kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba, ambapo mpaka sasa anakumbuka moment ambayo alipokelewa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakati USN Gendarmerie ilivyokuja kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa sasa anaamini kwamba wakala wake watafanya kila kitu ili mchezaji huyu aweze kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Lakini mchezaji wa mwisho ambaye za ndani kabisa Ni mchezaji huyu anakwenda kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi ni Dickson Job. Dickson Job, za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba umepanga kuachana na beki Mohamed Ouattara Momo akiwa ni mchezaji wa kigeni, alafu nafasi yake watakwenda kumsajili mchezaji mzao wa hapa, tukienda kumwongelea Dickson Job. Yanga wamepanga kumpa milioni 50, lakini Simba wanampa fedha za usajili milioni 70. Na za ndani kabisa ni kwamba wachezaji hawa kupitia mchezaji huyu Dickson Job amevutika na dili la kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo usishangae kumuona Dickson Job akivaa uzi mwekundu katika msimu ujao. E bwana, kama ni mwanafamilia Simba, kuhusiana na sajili za wachezaji hawa watatu ambao kwa sasa wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Je, kwa upande wako katika wachezaji hawa, hebu tutajie wachezaji wawili ambao unatamani kuwaona wakivaa jezi ya Simba msimu ujao. Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.